Habari yako bana, ndugu mtazamaji wa channel Abelvil TV, kwanza na kuomba usisahau kusubscribe channel yetu. Mimi leo nakuletea habari ambayo imetrend mtandaoni ni kuhusiana na huyu hapa mtoto wa msanii wa filamu za Bongo na mjasiriamali ambaye anaitwa Rose Alphonse maarufu kama Muna Love. Mtoto ameaga dunia. Mtoto Patrick Dickson ambaye alikuwa na umaarufu sana katika mitandao ya kijamii amefariki jana Julai 3, 2018 nchini Kenya alipokuwa akipatiwa matibabu. Patrick alianza kuugua tangu mwaka 2016 ambapo alisumbuliwa zaidi na maradhi ya mguu, hali iliyompelekea kushindwa kutembea. Kuanzia hapo Patrick alilazwa na kufanyiwa upasuaji mara kadhaa kwa lengo la kutafuta suluhu ya afya yake. Mwaka 2017 Patrick alirejea tena na kuonekana akiwa na afya nzuri japo alikuwa akichechemea mguu mmoja. Aliweka wazi kuwa ameokoka kwa kurusha video akihubiri neno la Mungu. Pia alionekana na wasanii mbalimbali wa muziki wa Injili kama vile Joel Lwaga, Chris Shalom na Jimmy Salmisti. Siku chache zilizopita taarifa zilizagaa mtandaoni kuwa Patrick amezidiwa na kulazwa katika hospitali iliyopo Nairobi nchini Kenya. Taarifa za kuugua kwake zilisambaa katika kurasa mbalimbali za kijamii na wengi wakimwombea apone haraka. Lakini jana wafuasi wake waligubikwa na simanzi baada ya taarifa za kifo chake kusambaa. Wasanii, watu mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania wamerusha salamu za kumwombea Patrick apumzike kwa amani. Mpaka sasa kupitia mitandao ya kijamii, Watanzania mbalimbali waliopo ndani na nje ya nchi wanahamasishana kuchanga fedha ili kumsaidia mama yake aweze kurejesha mwili wa Patrick Tanzania kwa ajili ya mazishi. Patrick maarufu PatDasmartboy ni mtoto mwenye vipaji mbalimbali kama vile mwigizaji na mwanamitindo. Miongoni mwa wanaozungumzia msiba huu wanasema watamkumbuka Patrick kwa ujasiri wake wa kuhubiri neno la Mungu, pia utanashati wake, namna alivyokuwa akivaa na kupendeza. Patrick alifahamika na wengi na kupata mafuasi zaidi ya 124,000 katika mtandao wa Instagram pekee. Basi mimi niliyokuandalia hayo tu kutoka hapa Abelvil TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Muhimu kusubscribe kwa sababu kuna clip ambazo nazo kuletea kuhusiana na huyu huyu Patrick, kuhusiana na habari kwamba nani baba halisi wa mtoto na mizengo yote ambayo inaendelea mtandaoni. Asante.